Sitaondoka hapa kwenda Ihelele kuwashawishi wananchi wa Misungwi kwenda kufunga ule mtambo unaotoa maji sehemu mbalimbali, kwa sababu leo nitatoa shukurani kwamba ombi langu lilisikilizwa na wananchi wa pale Ihelele ambapo mradi mkubwa wa maji unatoka. Sasa hivi kuna mradi, lakini nitazungumzia matatizo yanayojitokeza, na hilo litakuwa zaidi zaidi katika kutoa ushauri wangu kwa serikali yangu. Tatizo kubwa katika miradi hii ni muundo. Mheshimiwa Spika, ukiangalia muundo wa namna miradi inavyoendeshwa ni finance based. Pesa zikipatikana wanaanza kusema tutapeleka kijiji hiki, tutapeleka wilaya hii, tutapeleka wilaya hii, kitu ambacho kinasababisha sasa utekelezaji wa muda mrefu unakuwa tatizo. Nitatoa mfano tu mdogo katika mkoa wa Mwanza na particularly katika wilaya yangu ya Misungwi. Kuna miradi mingi ambayo utakuta meneja wa mradi, injinia wa mradi na vitu kama hivyo. Yote haya yako katika utawala. Wakati ambapo miradi hii ingekuwa consolidated, halafu kukawa na individuals ambao wanasimamia miradi in particular, mambo ya afisa utumishi, mambo ya meneja wa mradi, yote yasingekuwepo. Kungekuwa na meneja wa mradi ambao ni mkubwa au kiwilaya au kimkoa, lakini waone namna ambavyo kutakuwa na muundo mzuri. Nichukulie mfano wa mkoa wa Mwanza. Kuna mradi wa Ukerewe, kuna mradi wa kutoa ziwa Victoria kwenda Kwimba kupitia kwa ndugu yangu Ndasa. Kuna mradi wa maji wa Misungwi. Misungwi tuna miradi minne na kila mradi una meneja. Hii yote ni gharama. Matokeo yake sasa wakishaondoka pale, uendeshaji unakuwa ni tatizo. Nichukulie mfano pale wilayani Misungwi kuna mashine nzuri sana zinazopeleka maji Ukiriguru, lakini customer base ya Ukiriguru ni watu wachache. Wakipampu maji kwa wiki mbili, bili ya umeme kwa mwezi inakuja milioni 10. Milioni 10 zitalipwa na watu 200 wanaokaa Ukiriguru. Halafu sio tu hapo, katika wilaya yangu kuna mradi sasa wa wilaya unaotoa maji Nyahiti kupeleka Misungwi. Huo nao ni mradi. Kuna mradi huu ambao sasa hivi unaitwa mradi wa kupiga kelele Kitwanga bungeni, unaotoa maji Ihelele kuja Mbalika mpaka kupika Misasi. Huo nao ni mradi unajitegemea. Sasa hivi huo mradi una matatizo, baadhi ya wakandarasi hawajalipwa, na naomba baada tukishatoka hapa tuweze kuzungumza na wenzangu wa wizara waweze kunipa wapi wamefikia katika kuwalipa wakandarasi, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, nakushukuru ulifika katika wilaya yetu ukaweza kuahidi kwamba pesa zitatolewa, lakini mpaka sasa hivi hazijafika. Kwa hivyo tujaribu sasa, ushauri wangu, tujaribu kuona katika wilaya tuweke mfumo unaoeleweka, mfumo wa jinsi ambavyo Dar es Salaam na maeneo yanayoizunguka ulivyowekwa, huo ndio the best. Sijui ni DAWASA, sijui nini hiyo ya Dar es Salaam inahudumia Dar es Salaam, inahudumia Bagamoyo, inahudumia na sehemu kubwa zinazoeleweka na kuna mpangilio. Je, kuna tatizo gani kwa mkoa wa Mwanza kuwa na institution moja na hizi zingine zilizokuweko kwenye wilaya zikawa subsidiary za institution hiyo? Tunamsifia sana Mheshimiwa Injinia Sanga kwa mkoa wetu wa Mwanza, kweli anafanya kazi sana. Ukienda pale Misungwi ukiuliza hamna jibu, ukienda Ukiriguru hamna jibu, unakwenda kwa Sanga, Sanga ndio anaanza kukuelezea mimi pale sina mamlaka, jaribu kumwomba waziri kama naweza kupewa nguvu. Kwa nini asiwe na nguvu siku zote?
Kwa sababu kama tungekuwa na institution moja kwa mkoa wa Mwanza, halafu ikaweza kuwa na subsidiary, zile za Misungwi zikawa subsidiary ya hiyo MWAUWASA, zile za Sengerema ikawa subsidiary ya ile MWAUWASA, ile ya Gate ya Ukerewe ikawa subsidiary ile ya MWAUWASA. Tungeweza kuwa na sehemu moja inayosimamia miradi yote, na hii mipangilio yote ingekuwa mizuri zaidi. Sasa nyie mkipata pesa mnaanzisha mradi na mradi unakuwa unajitegemea. Mkishaondoka kwenye mradi hamna mwendeshaji. Sasa imefikia mpaka kwenye kata. Kata ya Fera wana mashine pale, wana pampu maji, lakini customer base ya kata ya Fera ni wanakijiji. Sasa wanakijiji wataweza kweli kuweza kulipia bili ya umeme waweze kupampu maji kila siku? Mimi nadhani hapa kidogo tuna tatizo. Miradi hii isiwe finance based, iwe na organization zilizopo zinajitegemea na pesa zinazofika mnasema kwamba leo hii tunaweka pesa eneo hili, eneo hili, na inasimamiwa vizuri.